Kiasi kwamba mtoto wako analipiwa ada na mwanaume mwingine, analishwa na mwanaume mwingine.
Amen. Amen.
Wewe huyu mtoto kwanza anachanganyikiwa, hapa dadi ni yupi?
Hapo.
Kwa sababu dadi sio biological father, yule mtu anayechukua gharama, anayechukua gharama ya maisha yako, ndiye anayetambua thamani yako.
Amen. Amen. Amen.
Sasa baba kama akusomeshi atakuwa baba yako? Hata kama una kiwiliwili kinafanana naye hata kama mmefyatua kichwa kama tafari kama la kwako vile vile, au kama nanasi
Amen. Yes.
vile vile, lakini huna gharama, hauna thamani kwenye maisha ya huyo mtoto.
Amen. Ndio. Amen.
Anayegharamia ndiye atakayeheshimika, anayesomesha ndiye atakayeheshimika, hata kama uko hai.
Amen. Amina. Eh.
Kuna watu wameoana, walipokuwa peke yao maisha yao yalikuwa yanaenda vizuri.
Amen.
Toka walipooana maisha wamecollapse.
Yes. Amen.
Hakuna maana ya kuoana,
Amina.
kwa sababu msipoachana kwa sababu ya ukame wa maisha, mtaachana kwa kusalitiana.
Amen. Yes.
Mwanamke anaona hakuna ugali, hakuna nini, na we mwenyewe vile vile ugali kuupata ni vigumu.
Amen.
Akipata mtu wa ugali pale amemlisha, lazima amlipe fadhila.
Amen.
Kuna kazi, kuna jambo la bure? Hakuna kitu cha bure. Mi utaniona kama mchungaji nisiyefaa, lakini nakueleza jambo la wazi kabisa.
Amen.
Kila jambo lina fadhila nini ya kwake.
Ndio. Amen.
Kuna asante ya kwake.
Yes.
Sasa mke wako kapewa chakula, kanunuliwa simu, asante yake nini? Ni ya mdomo. Na hawa mama mnawaonea bure, kwa sababu mwanamke ameumbwa kama msaidizi.
Yes.
Yaani amekuja kama msaidizi. Mwanaume ana jukumu lake. Mungu akasema si bora huyu mwanaume akae peke yake, nitamfanyia nani?
Amen.
Msaidizi.
Msaidizi.
Manake kuna jambo unalifanya, amekuja kufanya nini? Kukusaidia.
Amen.
Sasa wewe mwenyewe ufanikiwi, huna lolote, anakusaidia nini?
Hapo.
Huna maono, huna ndoto, anakusaidia nini?
Amen.
Hapo ndipo unazalisha wanaume wakuja kukusaidia
Yes.
majukumu. Una watoto 6, watatu ni wa kwako, watatu ni wa jirani.
Yes.
Unaangalia, mbona hiki kichwa hiki ni kama cha nanasi,
Yes.
na mimi kichwa changu mimi ni cha fenesi. Ujue jirani amekusaidia. Jirani amekusaidia.
Yes.
Kalipa fadhila. Mke amelipa nini? Mbona wamama hamsemi amina? Sio wote, ni baadhi tu.
Amen.
Sema amina ya radi. Ongeza tena amina nyingine nzito. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.